Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni aibu kubwa sana kwa viongozi wa Mombasa County kwamba leo tunaona wabunge hawa hawa wanaandaa tournament za ambazo hazina msingi wowote kwa wananchi wao. Alafu viongozi hawa hawa ndio walituambia kwamba vijana wa Mombasa County ni watumizi wa migokaa ili wapate kuwamaliza. Alafu leo vijana hao hao wa kutumia migokaa wanawaandalia tournament. Tournament hizi ni fedha ngapi? Kwa nini msikomboe Mombasa Municipal Stadium? Kama kweli nyinyi ni viongozi kweli kweli mwajali wananchi wenu na vijana, kwa nini msizungumzie masala ya stadium? Leo mwandaa tournament, Mwaima Cup, sijui nani Cup. Hii Mombasa Municipal Stadium si uwanja? Mna malengo gani na vijana nyinyi? Kama nyinyi ni watu wazuri. Alafu nyinyi mwajasimama kwa majukwaa na kwa mamidia, oh, migokaa iruhusiwe, migokaa hivi, watumizi wakubwa wa migokaa ni vijana, ili wazidi kupotea. Alafu kesho uandame vijana hawa hawa wakupigie kura wewe kwa kula migokaa. Wewe kiongozi kweli wewe? Wawatakia vijana kwani mema wewe kweli wewe? Kama vijana hutaki wawe na stadium, wewe kazi yako ni kuanulia migokaa, alafu migokaa kibwa marufuku, wewe kiongozi wasema a huyu migokaa iacheni iuzwe, huu ni uraibu wa vijana wa Mombasa. Lakini makazi hamuwatafutia wa vijana, hamuwapatii kazi, kazi ni kula migokaa na kuandalia tournament. Shame on you. Pili, ndugu zangu, mimi nahuzunika watu wakitaja Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho, angalieni movement zake zote, yeye akikaa aitisha vikundi vya kina mama. Sasa mimi nahoji, huyu ni waziri wa kina mama? Huyu ni waziri wa kina mama? Kama haya anayomsunduga ndugu yetu Hamisi Mwaguya na yale mambo anamshurutisha Hamisi Mwaguya, kwa nini asimfinance Mwaguya akaendeleza hizi shughuli za KMA? Kama kweli Ali Hassan Joho ni mkweli, kama yeye alikuwako governor na akashindwa kutekelezea wananchi, atatekelezea KMA ijikomboe? Kipi anachotakia wapwani mema Ali Hassan Joho? Kipi? Hakuna. Hakuna. Joho hawezi kutakia raia, na aliyetuletea matatizo hapa Mombasa ni Ali Hassan Joho hapa Mombasa. Hili fujo lote aliyelileta ni Ali Hassan Joho ndani ya Mombasa huu. Hakuanza leo huyu, alianza akiwa mbunge, akiwa gavana. Hii Mombasa amesambaratisha Ali Hassan Joho. Wacheni mimi niwaambie kweli bana. Joho ndiye aliyetuletea matatizo katika mji wa Mombasa. Joho ndio aliyetuletea matatizo ndani ya mji wa Mombasa. Mombasa Municipal Stadium ni utawala wake. Kwa nini Mohamed Faki hazungumzii masala haya ya stadium? Kwa nini mnampata shida Abdul Swamad? Kwani Abdul Swamad ana haki ya kumsummons governor, lakini Abdul Swamad tukiangalia nyuma amewekwa na huyu huyu, hawezi kumpeleka mbio Ali Hassan Joho. Kwa hiyo Mombasa Municipal Stadium mwenye kuleta matatizo ni Ali Hassan Joho. Ndio hawa ndio wanatupachikia watu wasioeleweka ndani ya Mombasa. Ali Hassan Joho ndio ameleta matatizo ndani ya mji huu wa Mombasa, ndio alituleta zilzala hii, fujo yote hii inamkumba nani county ni Ali Hassan Joho. Leo anaingilia Mwaguya, amefuta wangapi? Kina Munga ameondoa wale wote waliowekwa na ndugu yetu Mvurya, aliwafuta Ali Hassan Joho. Malengo yake ni yapi? Hana malengo huyu, malengo ni kuvuruga, aonekane yeye ni mbabe, akwambia mimi nitafuta. Wewe unafuta nini wewe? Mbona ukufuta Taufiki Balala alipokuwa kwa MC akipiga kelele kwamba huyu ni mfisadi? Leo waje kufuta Mwaguya. Ali Hassan Joho, wewe huu mji hutakii mema. Wewe wataka huu mji mutawale kama huu mji ni wenu. Hii tumekataa. Kwa hiyo Ali Hassan Joho, jua huu Mombasa wewe ndio umeivuruga, haithamaniki kwa ajili yako wewe. Ndio maana ulipoondoka ugavana ikawa huna sura. Leo Ruto amekuweka sura tena mpya, wajipiga ubabe. Badala ya kutengeza mema kwa watu wako, wewe watu wako huwataki mema, wataka wawe muflis, maskini. Mimi hata sikuelewi wewe jamaa. Sikuelewi mimi wewe. Wewe kazi yako ni kutetesha watu ndani ya Mombasa, kuvuruga, kivurugo ndio wewe Ali Hassan Joho. Kwa hiyo una matatizo ndugu yangu Joho, una matatizo makubwa. Na huu mji Mwenye kuleta matatizo ni wewe Ali Hassan Joho, huu mji. Kitu chengine ndugu zangu, ni Jumanne mujitokeze kwa wingi ndani ya Mombasa County kupigania haki zenu za stadium. Wallahi stadium ukinyamaza itaenda. Njama zao ni Mombasa Municipal Stadium iende kuwe hakuna stadium ndani ya Mombasa. Mimi nawaambia watu wasimame kidete Jumanne, wajitokeze kwa wingi Mombasa Municipal Stadium kupigania haki zenu. Nani atatupigania kama sisi wenyewe hatutoki? Ndugu zangu, tujitokeni kwa wingi Jumanne, tuonyeshe solidarity kwamba uwanja tuutaka uweko. Leo angalieni Kwale wametushinda juzi tu. Mombasa Ali Hassan Joho ameiacha ndara ndara, hata hana haya, hana haya wala hajui vibaya Ali Hassan Joho. Huu mji ameuharibu ni Ali Hassan Joho, mji wa Mombasa. Haukuwa hivi ulipokuwa na kina Meya Mudhari, mji ulikuwa mzuri huu. Mji ulipokuwa na kina Meya Mudhari ulikuwa mzuri. Leo ameuchafua Lambala, antuvuruga sote ndani ya Mombasa. Wale twaletewa watu ati Fatma, sisi tuangalia huyu Fatma ni wetu, kumbe Fatma nkuja kutuvuruga. Fanya lek Ali Hassan Joho, nyinyi mmeuharibu mji kama wa Kiislamu na Waislamu. Mji huu wa Mombasa julikana ni wa Waislamu. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba mji huu unakuja watalii wengi sana. Huu ujumbe uende kwa Waziri Osman, waziri wa trade na tourism. Mji hauwezi kwa hivi kuja watalii, mji mchafu, mji barabara hazitamaniki. Waziri Osman, leo wizi umejaa ndani ya county government ya Mombasa. Huoni tu wewe Waziri Osman, leo wenye maduka hawana raha kwa wizi. Mandhari gani unawapatia wenye maduka? Wewe ni waziri wa trade, wa biashara, unatuambia hao watalii wakija wende Mama Ngina. Tulikwambia watalii wakija wende Mama Ngina, umebuni ajira kwa vijana kiasi gani? Shame on you. Kwa hiyo Waziri Osman, lazima uweke vitega uchumi kwa wananchi wako wa Mombasa, sio propaganda unazotuambia. Leo gavana wa Mombasa ni propaganda, hakuna kitu anachotufanyia Mheshimiwa Abdulswamad. Leo waziri wa ardhi, angalieni manyumba yaliyoanguka juzi, yuko wapi? Approval anaotoa ni nani? Ni wao. Kwa nini nyumba ianguke umize watu? Kwa hiyo hii kaunti imekushinda Mheshimiwa Abdulswamad totally. Kama manyumba yanaanguka na uko na waziri wa ardhi, nani anayetoa approval ya hizi nyumba? Hilo ndilo swala kuu. Kitu cha mwisho nawaambia ndugu zangu wa Kenya kwamba Rais William Ruto kazi yake ni kutenga na kututenga. Sisi kama jamii ya Wapwani ametutenga, ametutega, hakututenga, ametutega. Kwa sababu akituambia masala ya ardhi haya kwanza leo, hizi pesa anazotenga na kutenga na kutenga, yale mashamba ya kina Delamere yaitwaje? Mombasa umetuambia ni absentee landlords na ni madogo madogo sana. Yale ya kina Delamere ni makubwa mno, mbona hayavamiwi? Haya ya huku yakivamiwa mwataka yagawanywe. William Ruto, tuweni wa kweli. Leo tunamwambia sisi leo kazini ya Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho, wacha kuvuruga wanati. Wanati wanahitaji makazi. Wewe unataka kuwatimua kina Mwaguya, umefuta wengi ndani ya KMA wa pwani waliowekwa na ndugu yetu Mvurya. Leo bado wataka yale yale. William Ruto tunakwambia kama haya anayoyafanya Ali Hassan Joho ndani ya pwani yatakukoseza kura bosi. Huyu si kiongozi Ali Hassan Joho, si kiongozi, ni ngozi. Huyu ni kigozi, hata si ngozi, ni kigozi. Kwa sababu leo ndani ya Mombasa County hakuleta legacy yoyote, ataacha legacy hii. Kwa nini usipiganie matrola? Ulinunua kiboti chako cha 001 kiko sehemu gani ya Mombasa? Mabillions. Sasa sisi tunashindwa. Haya yote aliyofanya Ali Hassan Joho ya stadium, ya kununua vitu vya kiboti cha mamilioni, kuweka desalination pesa za maji, yote hamwezi kumumuuliza Joho. Serikali ya Kenya inamwogopa Ali Hassan Joho? Kwa nini asituambie ukweli kuhusu mambo ya sports Mombasa Municipal Stadium? Kwa nini asituambie serikali ukweli? Leo William Ruto yuaje hapa tuambie mtajengewa wapi? Mtajengewa stadium mahali kwengine. Hizi fedha za mpwani, za mkazi wa Mombasa County, wewe William Ruto, kwa nini mnamwogopa Ali Hassan Joho kumsummons? Kwa nini? Leo iwaja kutoa vitisho kwa ndugu zetu wa pwani na wafuta kwa sambaratisha. Basi kama ndivyo William Ruto, hatuna haja na utawala wako sisi. Kwa nini uwapatie ndugu zetu mabodi? Huyo Ali Hassan Joho aje watoe.
Aeke jamii nyingine awalete hapa. Huyo ana mahesabu ya kura, lakini si mahesabu ya wenyeji wajikomboe. Shukran sana.